Sio kweli, sio kweli kwamba mashindano haya na timu vibonde, hapana. Timu zote ni ngumu kwa sababu focusing ya mashindano haya ni tofauti na vile ambavyo mtu anaweza kafocus kwenye ligi ya ndani mwake. Sasa kwenye mashindano haya ni mashindano ambayo yanakupatia rekodi ya Afrika ili uweze hata kutambulika katika mashindano mengine. Kwa hiyo hauwezi kuwa bwege ukawa kwenye haya mashindano. Ukiona yeyote aliyopo kwenye haya mashindano ni mwanaume, na yeyote ambaye ameaga ameshaaga, maana yake uwezo hana. Umenielewa? Na yeyote ambaye ameshafika hatua hii, ujue huyo mtu ana nguvu za kiume. Hakuna bwege kwenye haya mashindano, na mpaka hapa tulipofika zimebaki timu chache tu ambazo leo kila mmoja anakwenda kupambania kuhakikisha kwamba nasogea mbele. Na leo ndio yeyote atakayeshinda leo ana uhakika wa kushinda, wa kufika fainali. Na ukija kuangalia vile ambavyo leo tumejipanga, mimi naamini kabisa inatakiwa tumuue mtu hapa hapa nyumbani. Tukishapata goli zetu tatu na kuendelea, nina uhakika kabisa nyumbani kwake hata tusumbua. Lakini ukishajiwekeza vizuri hapo, kafanya vizuri hapa nyumbani kwetu, we fainali hiyo hapa.
Kiu ya mashabiki wengi ni nini?
Kiu ya mashabiki ni kuona timu yetu inacheza fainali na kuleta kombe la Afrika, tuliheshimishe taifa. Maana kombe likija hapa haitakuwa sisi Wanayanga peke yake, itakuwa ni Watanzania, kwa sababu watasema Tanzania imechukua ubingwa. Maana yake ni kwamba uwe Simba, uwe Ndanda, uwe Namungo, uwe sijui Azam, uwe KMC, uwe nani, ni lazima utawekwa kwenye rekodi ya Watanzania ambao wameweza kufanyaje kuchukua kombe. Kwa maana hiyo mashindano haya hayana ubaguzi. Labda tu mimi ningeliwaomba CAF kwamba mpaka hapa tulipofika watuandalie vibali maalum. Mtu wa timu nyingine akitaka kuomba, yani akitaka kuzungumza na sisi ama kuongea na sisi ama kuongozana na sisi popote, aombe kibali, ajaze fomu, apewe kibali ndo apate ruksa ya kuongea na sisi, kwa sababu sisi tuko mbali zaidi kuliko wao. Umenielewa?
Mashindano haya na yale yapi makubwa ukisema hivyo?
Yale yapi?
Yale ya kombe la klabu bingwa na shirikisho.
Brother, CAF ina makombe haya manne. Ina kombe la michuano ya Afrika kwa mataifa mbalimbali barani Afrika. Ina Champions League ambayo ni kwa vilabu. No. Ina Chani. Chani ndo inafuata, Chani ndo ya pili. Maana yake ni vile vilabu vya wachezaji wa ndani. Alafu inafuata Champions League. Umenielewa? Ikitoka Champions League inafuata Confederation League ambayo ndo hii tuliopo sisi. Kwa hakuna tofauti. Tofauti ni level. Umenielewa? Ambazo zile ukitoka kwenye level ya juu hutakiwi kushuka kabisa, kwa sababu umecheza kwenye level za juu, unatakiwa upumzishwe hapa, na penyewe kuna zawadi yake. Na hiyo zawadi maana yake ni kombe lake. Ukishafika hatua ambayo unatakiwa upewe zawadi, unapewa zawadi ambayo inatambulika CAF. Na siku ya kukabidhiwa hiyo zawadi ni lazima rais wa CAF Afrika awepo, atambue zile medani zile, awavalishe watu, kwa sababu ni mashindano ambayo yanafahamika kuwa ni mashindano ya CAF, kwa sababu ni kombe la pili kwa vilabu, kwa upande wa vilabu ni kombe la pili. Kwa kule ni upande wa pili of course, lakini kumbuka ukiruzi huku kidogo na shuka hapa chini, hutakiwi kudrop kabisa. Ndo maana yake hiyo.
Na watu wengi wanasema hii michuano ni miepesi, ndio maana nyinyi mnateleza na wana wasiwasi msipofika fainali na timu yenu itakuwa
Na watu gani wanaosema michuano hii ni miepesi?
mnajuana bwana.
Waulize wao wamefika wapi kwenye hii michuano na wamecheza mara ngapi na wamefika wapi. Sisi kwa mara moja tu ambapo tumeweza kufika mahala hapa tumefanya vizuri kuliko wao. Sasa iweje useme ni miepesi? Na hao wanaosema hao ni wakina Mwakarobo hao. Hao Mwakarobo ndo wanaongea sana hayo maneno. Na najua linawauma, lakini ndo basi tena. Yeah.
Kuna mbio za kiatu cha mfungaji bora. Inaonekana hamna mshindani.
Mshindani yupo kwa sababu tuna yule Mayele pamoja na Na yule mchezaji wa Marumo. Naamini kati ya hawa wawili ambaye atafanya vizuri zaidi ndiye ataweza kuwa anaweza kuchukua hicho kiatu. Yeah.
Nini sasa unafikiri matarajio ya leo kwa wewe kama shabiki?
Matarajio ya leo ni ushindi tu. Hakuna matarajio mengine. Matarajio ya leo ni ushindi, tena ushindi wenyewe mnono.
Ikitokea vinginevyo?
Hilo swali achana nalo. Hilo swali liache.
Wewe jibu wewe.
Hilo swali sitaki kujibu hilo swali kwa sababu sifikirii itokee vinginevyo na wala siwazi na sitaki. Yeah.
Ya Marumo. Wananchi, mna kipi cha kuongea kwenye mchezo wa leo?
Kabla tujaendelea, malizia nusu fainali kuchezwa Tanzania tangu hii nchi imeumbwa.
Kwani sio wanakuambia na wao waliokucheza watani zako?
Achana yale ya kale. Ya kale achana nayo. Yashapita. Wewe unayajua, ushawahi kushuhudia? Ushawahi kushuhudia zaidi ya kusoma Google? Google wenyewe unaambiwa kombe lilikuwa ni biskuti. Alafu yale mashindano watu ambao hawaelewi. Pale walipofika mwaka huo, mwaka 93, yalikuwa ni mashindano yaliyoandaliwa na Mfalme Abiola. Abiola aliomba kibali kwa CAF. CAF wakamdhamini, wakatia mkono wao. Baada ya kutia mkono wao, CAF na wao wakaona wafaidike nini, bora na wao wajiweke humo. Kwa hiyo ikatambulika kama CAF, lakini ilikuwa ni kombe la Abiola. Na ulikuwa ukishinda, medani zilikuwa ni shanga kama hizi ambazo wanawake siku hizi wanavaa kiunoni. Umenielewa? Ndo ambazo zilikuwa kamba za nini? Za kuvalishwa. Kwa hiyo hayo mambo achana nayo, tuzungumzie leo.
Okay, tunazungumzia nusu fainali ya kwanza kucheza Tanzania kama ambavyo unasema.
Yes.
Wananchi mmeiona wapi? Wananchi kwenye nusu fainali hii. Unaona nafasi ya kutoboa hapo?
Nafasi ipo kwa sababu ni juhudi. Na juhudi za hapa tulipo, kila mmoja ni shuhuda. Kila mmoja ameona juhudi za mashabiki, juhudi za viongozi, juhudi za benchi la ufundi, juhudi za wachezaji, juhudi, yani kila unapokuwa Yanga ni lazima juhudi uwe nayo. Na juhudi ndio itatufanya leo tuweze kufanya vizuri kwenye nusu fainali ya leo. Na aka kamvua inshallah. Mimi nakatabiria kawe kheri. Umenielewa ndugu yangu? Ili baadaye tuweze kupata baraka ya nusu fainali na kamvua kakuleta mboga mboga, mchicha, nini nini. Na tutawapelekea wale wachezaji wa upande wa pili ambao hawajalipwa mshahara, sijui bonus. Tutawapelekea, tutawapa shamba pale Jangwani, waambie jamani, limeni hata mchicha mkauze, msikose hela.
Lakini akili mnacheza na Marumo ambayo wametoka.
Mzee wa Mikito Nunu.